Watumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora. Bidii ya kazi, uadilifu kazini, uwajibikaji, uzingatiaji wa sheria.
Waajiri na maafisa utumishi, timizeni wajibu wenu, wasikilizeni na kuwasaidia watumishi wanaokuja kwenu. Kila jambo lile, sio kwamba kila jambo lilete Dodoma wakati ninyi mnaweza kuwasaidia. Nyewe watumishi wote mlioajiriwa na serikali, taarifa ya kila mmoja wenu, alianza kazi lini, mshahara wake shilingi ngapi, ulipanda lini cheo, ziko kwenye mtandao wizarani kwako. Lakini zile taarifa ili ziwe proper, zile taarifa lazima ziwe sahihi. Anayelisha taarifa kwenye mtandao ni afisa utumishi wa halmashauri. Serikali katika muundo wetu, kila idara, wakala, wizara ya serikali, kila halmashauri kuna mtu anaitwa afisa utumishi. Maafisa utumishi wengi hawatekelezi wajibu wao. Kwa mfano, sheria za serikali zinataka mtu anapokaribia kustaafu miezi 6 kabla, afisa utumishi anakuandikia barua, tarehe fulani wewe unastaafu. Kuanzia siku ile afisa utumishi anatakiwa kufuatilia nyaraka zako zote kuona kama ziko sawa ili uweze kulipwa kiinua mgongo. Wewe afisa utumishi kushughulikia masuala ya dokumenti za watu wanaostaafu sio hisani kwao, kwako wewe ni faradhi, huna hiari, umetaka ustaki, you have to do it. Tuwapunguzie adha wastaafu, wapate fedha yao kwa wakati, wapate fedha yao kwa wakati, baada ya wewe afisa utumishi kutekeleza wajibu wako.
Mheshimiwa Waziri, nimalizie kwanza kwa kukushukuru wewe mwenyewe kutenga muda wako wa kufunga safari na kuja mpaka Ruangwa kupata fursa ya kufuatilia miradi ya TASAF, lakini kupata fursa ya kuongea na kusikiliza kero za watumishi ambao wako chini yako.